Manchester United amepoteza dabi ya maua. Nitawakumbusha kwamba zimepita siku 24, almost wiki 3 na siku 3. Manchester United walikuwa hawapo uwanjani na wamerudi kwenye game ya kwanza kabisa dhidi ya Leeds United kwenye maua dabi. Tunasema the Roses derby. Kwa wale ambao mfahamu ni kwamba hii ni dabi kubwa sana. Game ya kwanza ishapigwa miaka zamani sana, miaka 1923. Leo nazungumza imeshapita miaka 103 tangu wa jamaa walipoanza kukutana, si mchezo. Kwa hiyo ni miongoni mwa game kubwa sana. Wanapokutana kuna namna mashabiki wana ule uhasama. Hii ni dabi, the Roses derby, dabi ya maua. Kwa zamani kulikuwa na vita ya koo mbili tofauti, koo ambayo ilikuwa inavaa maua mekundu, lakini pia koo ambayo ilikuwa inadili na maua meupe. Kwa hiyo ni the Roses derby, si mchezo. Kwa hiyo vijana wa Leeds United ilikuwa ni miaka 45 hawana ushindi, walikuwa pale nchini Uingereza dhidi ya Manchester United kwenye dimba la Old Trafford. Wameweza kufanikiwa kupata ushindi wa kihistoria kweli kweli. Noah Okafor ameweza kupiga kazi kuhakikisha kwamba United kipindi cha kwanza tu wanashangazwa. Kipindi cha kwanza imesoma chuma 2-0, na kipindi cha pili vijana wa Manchester United wamejaribu kupushi sana tu, lakini mambo yamekuwa magumu, hasa ni mara baada ya kupunguziwa idadi ya wachezaji dakika 56 mchezo, ambapo Calvert-Lewin alichezewa madhambi na Lisandro Martinez na moja kwa moja jamaa akapata kadi nyekundu, so hata kwenye game dhidi ya Chelsea atakosekana, au itakuwa game inayofuata kwa Manchester United. Kwa hiyo vijana wa Manchester United kwa sasa ni kama wanajitengenezea shimo zito sana kwenye kubato kuitafuta ligi ya mabingwa barani Ulaya msimu ujao. Kumbuka kwamba Chelsea anakuja hapo na bato vizuri sana, yes, lakini pia kina Brentford wanakuja kubato vizuri sana. Kwa hiyo inabidi kupambana kweli kweli kuhakikisha kwamba wanasalia kwenye top 5 washiriki ligi ya mabingwa barani Ulaya, na hii ni mara baada ya kuikosa kwa misimu miwili, si mchezo. Kwa hiyo vijana wa Manchester wameweza kushangaza chuma 2-1. Casemiro ameingia kambani ambaye tayari ameshaaga kwenye kikosi cha Manchester United, mwisho wa msimu anakwenda kuondoka, na vijana wa Manchester United mambo yamekuwa magumu kweli kweli, na pengine wapambane mno kuendelea kusalia top 5 washiriki ligi ya mabingwa barani Ulaya. Clan Sports to the world.